Mpangilio wa kitaifa na masuala ya kuimarisha uchumi na usambazaji wa rasilimali za kitaifa.
Lakini kwa wanasiasa, huu ndio wakati mwingine wa kulenga shabaha, kwani takwimu hizi huwafaa sana kwenye karata zao za siasa, pasi na kutupia jicho iwapo takwimu hizi zitapokelewa rasmi na zitachangia vipi kwenye uratibu wa mipaka ya maeneo bunge na pia wadi.
Andas Ihachi anaarifu zaidi.
Kila baada ya miaka 10 ni dhahiri kuwa Wakenya huhesabiwa kwa minajili ya serikali kujipanga na kuwa na utaratibu mwafaka kuhusiana na mipango yake kiuchumi, maendeleo na kuimarisha huduma muhimu nchini. Zoezi ambalo wengi huenda wakalipuuzilia mbali, lakini umuhimu wake kwa mipangilio ya kitaifa ni mwingi mno.
If you do not know the number of the marginalized people, you don't know the number of the majority of the Kenyans, you could not say that decision about are we being inclusive as a society. So the numbers does help.
Lakini kwa wanasiasa, mchakato huu mzima una malengo ya kisiasa, hasa takwimu ambazo baadaye huashiria jinsi mikuruzano ya kisiasa itakavyokuwa.
In the last census of 2009, the integrity question still lingers. We know of counties, we can't mention them here, that get inadequate, inordinate supply of national resources because of fake numbers.
Some of the things that we talk about, people migrating so that they can be counted here, sometimes it does not make a lot of significance in statistics, because for you to migrate so that you can increase the population of a county, you require a massive transfer of people, which is not practically possible. But if 100 or even 1,000 people go to Kakamega to be counted there or Kisii, it does not make a lot of difference.
Hasa tukitupia jicho kura za mwaka 2022 na kurejelea idadi ya mwisho ya hesabu ya watu mwaka 2009, ambapo makabila matano makuu Kikuyu, Luhya, Kalenjin, Luo na Kamba ziliashiria pakubwa mkondo wa jinsi mambo yalivyokuwa kwenye kura za mwaka 2013 na hasa kura ya urais.
The census results of 2008 were tampered by a lot of communities in Kenya. We are asking the managing director of the Kenya National Bureau of Statistics that the credibility is so crucial.
Tume Huru ya Uchaguzi na Kuratibu Mipaka nchini IEBC ikiwa pia inasubiri takwimu hizi ili kuendeleza uratibu wa mipaka ya maeneo bunge na pia wadi, ambapo tayari kuna wabunge ambao wameingiwa na tumbo joto kwamba huenda maeneo bunge yao yakamezwa iwapo hawatagonga kiasi cha idadi inayohitajika.
The wheeler dealers should not be listened to. The naysayers will not be listened to. What we will be listening to is statistical numbers, numbers that have been accurately done.
Na ndiyo maana kwa sasa wanasiasa wengi wamewarai wafuasi wao kujitokeza kwa wingi wahesabiwe, ili baadaye kutakuwa na kule kujipanga kisiasa kwa misingi ya wingi wa watu katika maeneo tofauti tofauti nchini.
And please disclose the truth. Tuseme ukweli. Kama uko na watoto wanne, sema watoto wanne. Kama uko na watoto 10, sema watoto 10. Kama uko na watoto ambao ni walemavu, usifiche, useme niko na mtoto ambao ni mlemavu.
We don't want to be accused. We want it to take its course, all right? And we don't want it to be manipulated. We want it to be factual. We want it to be representative so that it is used exactly for the cause it is intended for.
Wengi hawajafahamu kuwa zoezi hili limeratibiwa kisheria, na ndiyo maana serikali inasisitiza kuwa ujitokeze uhesabiwe. Kwa wale ambao watapuuza, basi wasije wakajilaumu baadaye. Andas Ihachi, K24 Weekendi.